Nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi wangu, nivumilie, nivumilie, nivumilie mpenzi wangu.
Christina amerudi, yani baada ya muda mwingi sana. Yani mimi sijafanya, sio niseme tamasha kama miaka 5 iliyopita na sija release album kama miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ukiona Christina hapa, yani niko tu ile excited kwamba yani Mungu amenisaidia tena. Kuna watu wakikaa miaka 5 hawajafanya, then that's it, yani hawezi kuinuka tena. Lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa tena neema ya kusimama.
Sawa sawa. Ni mpaka muda huu tunavyozungumza tayari watu ni wengi sana, wamejaa kweli kweli, na wengine bado wanasubiri hapa nje.
Yeah.
Imekusurprise kiasi gani juu ya siku ya kubwa ya leo?
Mimi kiukweli namshangaa Mungu kwa namna ambavyo anaweza akafanya mambo yake. Namshukuru Mungu sana kwa upendo ambao wana Afrika Mashariki wananionyesha, maana si wa Tanzania peke yake, wana Afrika Mashariki wananionyesha. Najua watu wameacha shughuli zao, viingilio vilikuwa ni vikubwa, lakini watu pia wamejitoa, wamenunua tiketi. Lakini watu sio tu kununua viingilio, watu wamesafiri kutoka nchi, wamepanda ndege, wamekuja. So hiyo ni heshima kubwa sana, nasikia tu kunyenyekea mbele za Mungu.
Kabisa. Ushirikiano ambao mmeshirikiana pamoja katika maandalizi akiwemo mkurugenzi wa Wasafi Diamondplatnumz, tumeona mko pamoja wiki hii mmeshirikiana. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hicho mpaka kufikia siku ya leo?
Yeah. Hawa jamani ni maprofessional wa hivi vitu, wazoefu sana sana sana. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni yani nilienda tu kuongeza tu nguvu kidogo, lakini nilikuta meza ambayo imejaa watu professionals, unajua Wasafi hawanaga shombovu mbovu, hawafanyagi kitu kibovu. Na so nilivyoenda kujoin ni kiukweli wamenisaidia, wamenisupport sana, wamenipa mawazo, wamenielekeza namna ya kufanya kazi na kufaulu. Umeelewa? So mi kiukweli nawashukuru sana. Yaani Wasafi ni moja ya media za kuangalia sana na ni moja ya watu wa kuangalia sana katika nchi. Yeah.
Stejini leo kipi ambacho umetuandalia? Kuna uzinduzi wa album pia na nini?
Hatari. Sasa huyo ndo mimi sasa, huyo ndo mimi sasa. Hatari, huyo ndo mimi sasa. Yeah. Nitawa surprise.
Tunaona kuna wageni mbalimbali kutoka Kenya, kina Mercy Masika, kina Ringtone walikuwa nyumbani pia hapa pamesheheni kweli kweli,
But then Masi yuko hapa. Masi. Masi yuko hapa. Ah, please. Na madam.
na tutakuja kuona kina Mercy Masika pia.
Wageni wapo ndio hawa, naomba nisimuongelee mtu yeyote. Wenyewe wapo wajiongelee.
Mercy Masika pia amefika, lakini pia tuko na Madam Flora.
Madam huyu hapa, Madam Flora huyu hapa.
Karibuni sana. Ni siku kubwa sana Madam Flora, lakini pia Mercy Masika, karibuni sana.
Asante.
Mnajisikiaje kufika hapa leo katika siku hii?
Tunasikia furaha sana kuona watu wengi wameshow up kwa mambo ya Mungu, ya kimungu. Nashukuru sana kwa Christina Shusho na Rose Muhando kupanga kitu kama hiki. Ni kitu kizuri kuona young people coming together just to worship the Lord, and so I'm excited about that.
Karibu sana Madam Flora, tunakuona pia umefika hapa.
Asante.
Tutarajia nini leo katika siku hii kubwa?
Mambo makubwa, maana Mungu anakwenda kusema na watu wake kupitia uimbaji. Yes.
Yes, kwa hiyo leo hapa watu wataguswa kwa kweli.
Sana.
Unakumbuka lakini sasa
Hatari. Hebu
Yale mambo yetu
yale mambo
tukumbushie kidogo kidogo mambo ya
anajipa moyo utayashinda, lakini leo ni unikumbuke Baba, unapodhuru wengine, naomba unikumbuke.
tayashina.
Tusimalize uhondo.
Asante sana.
Sawa, tulitegemea
Karibuni sana. Ifupa nakuona pia uko hapa, umejiandaje pia leo?
tungeona wote wa mbona kwa watatu, tulitegemea tungemwona na Rose pia.
Kwa hiyo watu
Rose yuko wapi?
kabisa kabisa, wageni mbalimbali wamefika hapa. Madam pia umejiandaje katika siku hii ya leo kubwa kabisa?
Nani wako wapi? Chris.
Rose na pamoja na Christina Shusho. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda katika maisha yao.